Cannot consider and see. Aangalie tu normally, Mungu amsaidie afunguke macho, aangalie aone watu ya milima, he should not fight with them. Sasa ameakisha moto kwa kabila zote sasa. Zielekee milima sasa. Watu wote. Ukiangalia kama magovernors, kama huyu wa Bungoma, mwizi huyu wa wheelbarrow. Huyu anauza wheelbarrow 100,000, mwizi. Sasa ameanza kusema oh milima, Wakikuyu, kila mtu nini, sijui ni toilet paper amepatiwa wakihara kwa choo inaandikwa milima. Sijui hiyo wimbo imetokea wapi, milima, milima. Na wote wanajificha kwa serikali kwa wizi. All those people, let me tell you, wakichunguzwa mzuri, mnasema Kawira, they should all go in the prison. Wezi, they are all stealing. Wengine wana makea wanajifichia hapo, sio kitu kingine. Even where you go, huyu governor wa Kakamega, let me tell you, huyo he should be in the prison kama jana. Kentraco, ile mambo alifanya huko, wizi alifanya huko. Lakini wote wanajificha kwa siasa, kwa ukabila. I wish Ruto ataweza funguka macho yake aone ile watu wanadili naye ni watu wa aina gani. They are all thieves in one side. Wezi. Hakuna kitu kingine. Na wengine wanaimba hiyo wimbo ndio wapate njia ya kuiba. Lakini si kusaidia nchi ya Kenya hata kidogo. Na mimi ningeomba kama hii milima imeleta shida sana, milima, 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 mkumbuke bidii ya mtu na maumbile yake ndio inafanya mtu asurvive. You cannot fight with the Kikuyu in milima because they are not even just in milima, they are everywhere. Wako kila pahali wakifanya biashara zao. If they are gifted with their hands, kwa sababu Mungu ametuumba na vipawa ya watu, vipawa ya watu. You cannot fight somebody who is hard worker. You can't. Hata ukimweka kwa mawe juu atafaulu. Hata ukimweka wapi atafaulu kwa sababu ya bidii. Saa hii wanasema oh, Ndindi Nyoro, he was stealing money, ndio alikuwa anafanya. Kuja Bahati constituency, muone ile kazi nilifanya bila kuiba even the 10 cents. Bila kuitisha commission in any contractor. Primary school hapa kwangu ni za ghorofa. My chief out of about 47 nimejenga 43 offices of the chiefs. Na ingine ni kununua shamba na kujenga, kununua shamba na kujenga. A very good office. Future itaweza kuwa ya DC. Hata sehemu zingine ndizo za madio. Mnajua mambo ya mashule. You are thieves. Tangu lini ile pesa tumepewa usawa? Na hata this time umeongezewa zaidi tofauti area fulani. Pesa ya CDF inatosha. Ukija Bahati hakuna shule ya matope. Enda kwa Ndindi Nyoro, enda Central. Very hard working. Ile kazi wanafanya ni kazi ya mkono yao and thinking about the future of their children. They do good things. Hata masomo tangu siku ya mbeberu, mashule ilianza wapi? More it was in Central. Mambo ya kuamini Mungu, more it started in Central. Sasa hii mambo ya chuchuchuchu, ukabila, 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 wakiongoza mtu naitwa Ndwale hapa, nimesikia kitu imekuwa tweeted hapa, sijui kama ni ya ukweli ama si ya ukweli, lakini hata kama si ya ukweli inakaribia ukweli. Lienda huko kuzunguza president wetu huko, akisema oh, vipande free, watu wasikuwe vetted nini. Sasa amefanya president amekuwa awkward like this. Mara anazungumza mambo ya vipande iwe vetted, mara anasema hapana, iangaliwe mzuri, mara anasema hapana, watu wasilipe shilingi 300. And it was gazetted, my president. If you don't remember, gazette it. Don't talk on the when you are going. Gazette it. Useme vipande because of the young people. Because it is a right in the constitution ya mtu kupata kipande. In fact, hata kupata passport, it should be the cheapest kufungulia wana Kenya kwenda kila pahali kufanya biashara zao. Sasa ndio wale wanadanganyana huko. Sasa wameona wanaingiza all criminals. Let me tell you, and I am supporting Natembeya. Natembeya, wewe you are man and a half.
Let me tell you, Natembeya. Wewe na yeye Natembeya, wachana mambo ya kuzungumza Waluhya Waluhya. Zungumza mambo ya Kenya. Wewe ni kaliba moja. You can make it a president because you hide nothing and you talk the truth. Na tukiwa na watu kama wewe na mimi tunazungumza mbele ya president, tunamwambia hii ni uongo, hii sio mzuri. Those are the right leaders, na wewe ni mmoja hawa. Na nakushukuru kwako katika Kitale umeandika kabila zote kazi. Hata watu watahitaji wa mlima umeandika kazi hawa. Umeandika Boteki, umeandika Wanandi, umeandika Kipsigis, umeandika watu, hakuna mtu hujaandika. That is the leaders of the kind of leadership tunataka. Natembeya, vuruta socks toka sasa hiyo mambo ya Waluhya kwenda juu. Tuunganishe nchi yetu. We are few people who can talk the truth and who can help the president to tell him in the face. Hapa iko shida president. Hapa haiendi mzuri. Lakini watoto wanatafuta tafuta pesa hapa na kuzunguka zunguka hapa, hana kazi nyingine. Na wezi. Saa hii wizi iko juu zaidi. Look everywhere, corruption. Judiciary corrupt. Police station corrupt. If you don't have money, you can go nowhere. Mahospitali yetu, if you don't have money, you can go nowhere. Saa hii nimetoka hapa nasikia hapa maili 10. Wamama wamezaa wamejaa hapa. Nakuru town 900 million imeibiwa. Uende kwa ukuta huko. Bahali ya kuwa registered, pay bill number inaenda kwa jina ya mtu. Ukienda kwa casualty, pay bill number tofauti. Ukienda kwa ward, pay bill number mtu tofauti. Ukienda kwa dawa, pay bill number ni tofauti. Inagawanywa na watu. Inagawanywa na watu vile wanataka. 900 million kupotea kwa hospitali ile imejengwa kwa hali ya juu zaidi. Cancer Center, the one we have in Rift Valley. Cancer Center. Yaani mnafikiria tu watu wakufe, lakini mchukue pesa. Nasikia chief officer ndio ana sign na mtu mmoja juu ya hospitali na bank manager. Bank manager, how do you sign public nini? See, how is easy the money can be transferred. Hakuna mtu wa kufuata. Kuna mtu anaweza kufuata hiyo. Na wale wanataka kufuata ni wafuate watafute pesa. Anti-corruption mko wapi? But I feel mercy on the anti-corruption kwa sababu kazi yenu ni mingi sana. You are not being empowered enough. Lakini tunaomba hii Nakuru mkimbie. Medical na hiyo cancer center. Pesa ya parking yote inaenda kwa majina ya watu. Unajua watu husema ng'ombe ilikuwa na maziwa ikisha kufa. I think hata Lee kama hana roho ile ya uhusiano mzuri na watu, but I think Lee was better for all the governors tumepata. He was better. And I'm asking you, Lee, malizia rais ile kazi amekupea, resign kuja mara moja. We want you back. Kwa sababu utaweza sema tumeona hii, tumeona hii, hii hospitali ilikuwa najenga nini. Can you imagine when I was an MP, Bahati police station, Bahati nini dispensary hii, nimeipromote mimi ndio nitengeneza theater through GDC. Nikaleta ambulance, tukajenga ward, tukaleta baby cot za watoto. Hii, and I was an MP. By that ilikuwa tu hakuna mambo mengi, you could do anything you think is good. Sasa hii imekwisha. Kwisha, lakini mjue, don't even face the government. Ama hiyo watu mmechagua. I'm telling you, hata wewe mwananchi wewe mwenyewe, you also rotten. Hii shida yote tunapata ni kwa sababu ya corruption ile unapewa. Mikutano siku hizi kabla iendwe, lazima kuwe na mpango ya usiku ya kumwaga pesa. Unachukua mnakula. Huwezi kula pesa ya corruption na ufaulu kwa leadership. You cannot. You can't. It is wrong. Duale nasikia anasema ati 3 million kura zitatengenezwa kutoka kwa Wasomali. And I want to tell you, Duale, even the original Somali wale wetu wako hapa, they are good people. Bahati they are investing. Nakuru they are investing.
Nairobi they are investing in a good way. Lakini hawa kutoka nje watakuja kudisturb hawa. Na hawa ni ndugu zetu na tumekaa na hawa. Wale wanaoleta kutoka nje wakianza kuua hata watu wa Northeastern, wataua Wasomali wetu wale original. And you want Somalis wale original wetu, they have no problem. Very busy people, very hard working. Hakuna pahali hawezi kuingia na wafanye kazi. So mimi nashangaa hii mzungukano wote mnazunguza president mpaka mnaanza sasa mambo ya region hii, region hii, region, kila mtu akizungumza. Senator wa wapi akizungumza nimewasikiza. Ni hiyo lugha tu. Watu ya milima, watu ya milima. I will tell them two things. Kama unasikia mme fed up kabisa na watu ya milima, one, muko na pesa. Senator na hao watu wanazungumza mambo ya milima. Look at strategy how you can get poison. Eh? Tafuta ndege, mwende mwage milima yote, muue Wakikuyu yote. Ndio hiyo jina ya milima kama ndio nawasumbua, muachane, kill them. Because there's nothing remaining. Hakuna, mmechukua pesa zao, mmechukua viti zao zote za bunge. You have taken all the seats in the parliament. And I'm asking the president, how do people identify ukabila? Sisi tulikusaidia uingie kwa kiti na tukakuweka kwa kiti. Ukatuambia tupigane na Raila Odinga, tupigane na watu wa upinzani wale walikuwa nakupinga, tukapigana na hao. Sasa sisi yote umetuweka pande moja kutupiga. What have we done? Mtu kama mimi was dying, nilikuwa nakufa kwa sababu ya kusaidia mimi na watoto yangu yote. Pahali niko bahati umekuja mara 9 na kuletea watu hapa 1000, watu 500, and I've never asked you even a 10 cents ya chakula. Nachinja ng'ombe zangu na kukaribisha kama rais, nilikuwa nimeheshimu, nalisha watu yako. Hata siku moja ukasema hapa sehemu nyingine unaenda unapelekwa kwa darasa kukula chakula. Wewe mwenyewe ukasema ukiwa kwangu. Ukasema sehemu nyingine unaenda unafanya harambee, unapanda ndege ati unafanyiwa mkono na mai na unaenda. Your mouth, mdomo yako ukiwa kwangu. Mimi is 9 times. I don't demand anything from you. Yangu nilisema nimekuachia Mungu. I've left it you to God. Kwa sababu hakuna kitu mzuri kama kufanya vizuri na uendee. Vile Waswahili wanasemaga. I did good. My conscience is very free for what I did you. Na siwezi kukulaumu, hiyo ndio ulichukua na ukaona ni mzuri kuwa na hiyo msimamo. Fine. But my creator God, na creator wa Kikuyu wale mnapiga, let me tell you, God is going to be them. Huwezi kupiga mtu mwenye bidii. Huwezi. Kwa sababu hata ukimweka kwa mawe atabadilisha mawe kama vile Yesu alifanya na ikatoka maji. Ukipewa mkate moja wata multiply hiyo bread because they are gifted. Next, can you stop telling these people kuongoza kusema ukabila? Don't say kabila in the meeting. Ukibana, don't say ukabila because hata wewe you are Kalenjin, Munandi. You are not a Kikuyu. You are not a Turkana. You are not a Kipsigis. Did you apply to be born a Munandi in Nandi? No. Appreciate vile Mungu alikuumba. Kwa sababu alikuumba with a reason. Na usherekee hiyo. Lakini nakuomba hiyo wakiwa walikupigia kura, don't harm them. Kwa hiyo sasa umeleta Raila ameingia ndani. Lakini niulize wana Kenya. Raila aliingia kwa KANU mwenyewe. Tukatoa Kamotho akakufa. Kwa pia Secretary General. Alitoka kwa KANU akavunja hiyo chama karibu kuimaliza. Akatoka na Saitoti, akatoka na Kalonzo, akatoka na watu wengi. Chama ya KANU mpango yake ilikuwa auwe. But they did not die. Moi was very stable and he knew this game and he did not trust him. We survived in KANU na tukachaguliwa, tukashinda. Akakuja kwa Kibaki. Akasumbua Kibaki. Yeye ndio alikuwa mtu wa kwanza kusema tosha. Kama vile baba yake alisema Kenyatta tosha. Tosha yao inakuwa ni tosha aina gani? Alisema Kibaki tosha, ikachagua kama kulikuwa na uchaguzi mzuri. Ni hiyo. Kabila zote zikakuja pamoja, Kibaki akachaguliwa. Nani alivuja vuja watu kuingiza siasa ya ukabila? Ni Raila Odinga.
Akabomoa Kibaki, mtu mgonjwa. Mtu alikuwa mgonjwa kwa wheelchair. But he still, Kibaki alifanya economy. Kwa sababu hakukubali kujibuana. And that's why I want Ruto, hata wewe president, you learn from that. Kibaki did not go in the vehicle kuanza kuzunguka kujidefend. No. Ajidefend kwa budget, kwa nini? Kwa economy. Akajidefend kwa free education. Akajidefend free maternity. Akajidefend na health. Akajidefend na all those things. We sing him now. Kibaki. But he did not go up in the truck kuzunguka kujibuana na watu. You actually, the more unajibuana na watu, the more you are messing yourself. Kwa sababu leo utasema hivi, utadanganywa na huyu akora huyu, useme hivi, tena na Sakaja, mtu ambaye anaenda nyumbani kama yesterday. Eh? Unaenda kujipakanisha na yeye, eh? Lakini kwa sababu tunajua what is going on here inside. You know the people who do contract there, ya kuokota majani, garbage, all those things. It is issue of stealing. Sio kitu kingine. Usijipake uchafu, Your Excellency, ya watu. We elected you cleanly. Na ujue the different. It was 230. 230. Na iko kitu uliambiwa na Natembeya. Hii mambo ya watu hawa wanaongozwa na lile hawa. Hawasamehei mtu na watoi chuki na watoi ukabila. Ye uvuka hiyo serikali zote na ukabila. Chebukati alikufa. Na uliulizwa hapo na Natembeya. Natembeya, I thank you. Alikuuliza hii mazishi yote imekuja hapa na hapa ni kwetu Gitare, wamekuja hii watu yote hapa. Umeona watu wa ODM hapa? Hata mmoja. Hiyo anaongoza kwa nani? Umeona hata moja? Yaani hata mkitengeza tumefanya coalition, chuki bado iko kwa roho. Ukabila bado iko kwa roho. Let me ask you, Excellency. I don't know what is your plan, but I want to ask you. Saa hii mumeshikana na Raila Odinga. It's good. I have no problem for peace, lakini what we need to see ni matunda ya hiyo kushikana ni gani. Siko kuja kutumia mambo ingine ya ukora because muko pamoja, bunge mnapigania who is the majority. Kama muko pamoja mnapigania nini who is the majority? You are all in the same government. The same time wanasema they are opposition. The same time wanaenda kotini kupingana, they are the majority. Wanataka kiti hii na hii na hii na hii. Wanakusukuma, wanachukua viti yote ile ilikuwa ya watu ya Central. Unachukua zote unawapea. So I'm asking myself, Your Excellency, surely can we change this constitution? Kwa sababu sioni haja ya watu kwenda kwa uchaguzi. What is it for? We empowered you. Sisi kama UDA tukaempower wewe na ukapata serikali. Now everything you are doing, you are doing on your own the way you want. Ukitaka kupiga huyu unapiga, ukitaka kupiga huyu unapiga, ukitaka kupiga yule unapiga. There is God in heaven, Your Excellency. There is God in heaven. Be careful. Na hata kama ni pesa inatafutwa na utajiri, ningeuliza Kenyans, tubadilishe. Mtu akikufa anaandikwa jina yake, ranki yake ilikuwa gani, na amewacha mali gani, amewacha shamba ngapi, amewacha building ngapi, amewacha hoteli ngapi, amewacha nini. Ni kwa nini isikuwe included kwa kitabu ile wakati mtu anazikwa? Because it is important. But I want to tell you, it is not important. Because hiyo yote ukiingia 4 by 4, 4 by 6, sisikiage ikitajwa shamba, sisikiage ikitajwa utajiri, sisikiage ikitajwa magari ya mtu wako naye. Sisi yote, hiyo vitu yote huachwa. Let me remind you, all those things are left in earth. Tunaenda juu. Let me remind you, utajiri mkubwa hata shamba gani yako, hata nini building yako, is only 2 feet. Ukienda fiti 3 kwenda chini, lazima upate consent ya value. Kwa sababu kutoka fiti 2 kwenda chini ni ya serikali. So what do you own? Nothing. Kitabu ya Mungu inasema nini? You came naked, you go naked.
Why can't we escape vita ya mbinguni? Kesi ya mbinguni. And also we say we are Christian and we know kila mtu atapiga magoti mbele ya Mwenyezi Mungu. Sasa lile kama mko pamoja, saa hii anasema mambo ya agency, mambo ya kidnapping, mambo ya kuua watoto, mambo ya economy, mambo ya SHA, mambo ya nini, and you are together. You are together. Mungu nakuomba gusa roho ya Ruto aone. I'm asking you, President, open your eyes. Kama mlijoin mkae pamoja. Why can't you lead this country in a peaceful way? Sasa kama ameanza kukushambulia, don't you see anaelekea kutoa wewe? Ile mpango yake ni hiyo. Hiyo serikali yote ine amekaa ndani. Hakuna serikali ameingia akatoka ikiwa na amani. Baada ya Kibaki, he created 207. He created something very bad ambaye ilifanya sisi Rift Valley na sehemu zingine watu wakufe wengi sana sana. Hii ni Pentagon imerudi sasa hii. And we are worried, Your Excellency. This Pentagon. We are so worried. I've seen some people even they have started shifting. Wakitafuta soft ground ya kwenda. Kwa sababu wameona hii ni Pentagon na hii kitu wanaangalia ile clip ulisema kama kuna watu wanachukia Wakikuyu ni nyinyi. And la kwanza wacha tuingie kwa serikali, we deal with them. Now it is proving itself. What did we do wrong? Nini Wakikuyu alikukosea? Civil servant saa hii forever there in the government, they are being threatened by very small people. If you don't give them what they want, threatening. Nasikia iki kwa hiyo mzuri, taenda kukutetea kwa mkubwa, taenda kukutetea kwa Faruku, taenda kukutetea kwa sijui kwa nani, kwa Sudi, taenda kutetea kwa nani. Wewe rekodi yako. The country, it is in fear. Nobody can work himself alone, using his office because of the threat. I think Kenyans, we need to think twice. Na nikimaliza nimesema kama watu yote sasa kabila imeshikwa yote, kabila yote ile wanyonge, wale wajui kujenga mashule, ile wajui kufanya nini, eh? Kwa nini mbunge wa Sirisia anafanya kazi nzuri namna hiyo? Young boy anajenga mashule, hahitaji wizi. Ako kwa record yako namba 3. Mimi nikitoka bunge was number 1 kwa CDF kwa kujenga manyumba. And if you are doubt, come or ask me to give you a clip. I'll look one of the TVs niweke hiyo kitu muone. Because we don't steal, we work hard. We work for the people. Hao wengine wote kama Junet ni mdomo tu na kukula na wizi. Ukiona kama mtu kama Junet anaanza kunona kichwa, that is signal. Hiyo ni sign ya wizi. Ukiona mtu kichwa anaanza kunona, eh? Kichwa. Kichwa ni unabebaka sijui tabu zote. Sijui ni watu nakosaga chakula ama ni nini? Eh? Vita ya ukabila, ukabila, milima. Right now I can say, do we have parliament? Yeah? Do we have parliament? And I want to remind Kimani, the majority leader. Kuna hadithi ya chui na nugu. Chui iliambia nugu, sasa tukue urafiki. Ukuwa ukiniletea ndugu moja kila siku, nakula moja, nakula moja, nakula moja. Nugu ikaanza kuletea chui, inamletea nugu, inamletea nugu, mpaka ikafika pahali nugu ikamwambia, sasa nugu zimekwisha, hii ndio ya mwisho nimekuletea. Chui akamwambia, no problem, come tomorrow tuzungumzie hiyo agenda. Alipokuja kesho, Kimani Ichung'wah usikie sisi, alipokuja kesho chui aliuliza nugu, ati ulikuwa anasema namna gani? Nugu imekwisha, ya mwisho ilikuwa ni ile ya jana. Akamwambia, na wewe si ni nugu? Hata wewe kuja hapa, wewe ndio nitafunga na wewe. Kama zimekwisha yote, wewe ni nugu. Kimani, fight your people, fight your tribe.
At the end of the day utakuwa ndugu ya mwisho kuwekwa jikoni. Let's have peace, Kenyans. Let's lead with a good heart. Ni nini tunapigania? Kila mtu ako kwao, kila mtu ako kwake. Stop even abusing them, let them stay like that. Sasa mambo ya Central, ile damage itakuweko ni kubwa sana. And I've said something, I want to put it now clearly. Me have decided. In the both side pahali wanatukanana, you never see me there. Mimi nataka kukaa katikati kwa peace na kwa kutaja ile mambo mimi naona ni mbaya. Kwa sababu I cannot abuse the president, but I can challenge him. And I can advise. Hata kama simufikie, I can advise with the media the way I've done today. Ataweza angalia mambo mengine ni mzuri ama si mzuri, lakini kumtukana kama rais hapana. Hiyo siwezi. Kutukana mtu kama Gachagua, ako na haki yake, wanajua vile alikosania, mimi sijui. Although I was involved, but lakini sikujua ni nini. Yudi kuja kushtuka na pigana vita ambaye sielewi. Eh? Na mimi siwezi kaa pia kwa mkutano yao pande zote mbili. Tukutane kwa pande hii wanatukana hawa. Tukutane kwa pande hii wanatukana hawa. Hapana, miaka yangu imekataa. Please understand me. Na wale wanasema ho ho, pengine ni hii, ngojea nafikiria Miaka yangu haikubali kutoa matusi ya president ama ya leaders hawa wetu wakubwa kina Kalonzo kina nani. I cannot abuse anybody. I was incited, I did that. Na nikadepend kutoka mwaka mpya kasema matusi ya wakubwa tena mimi sitaki. I want to stay neutral. But I will be advising them, I will be talking about them. Mimi nauliza Kenya tukae kwa moja, na hasa Rift Valley, msikubali hiyo fitina ya kutoka huko juu iteremke iingie kwetu watu wa Rift Valley, because we shall be losers. Mwenye kukimbizwa na mwenye kukimbizana hakuna ile achoki. Wacha ikae huko juu, na mnashukuru hiyo mmekataa kabisa. My brothers Kalenjin and all the tribes and all the Kikuyus and everybody who is in Rift Valley, let's keep peace. As a ambassador of peace, let's keep peace. And up to now it is good. Imekwama hapa kidogo kwa wajumbe fulani hapa kidogo, wale wanajifunika kwa wizi na wengine wakora namna hii ya ukabila hapa juu, lakini Mkalenjin wa kawaida is not in that problem. Kwa sababu ile shida iko na mwananchi hapa is the same problem iko na mwananchi ya Central, ya Kakamega, ya Busia, ya Turkana, is all the same. Hakuna tofauti. Naombea rais yetu afungue macho, abadilishe mpangilio na akae kwa ofisi afanye kazi. What are we saying? Kibaki did not go out and he made it. Na kama angetoka ingekuwa mambo mengi zaidi, matusi ingekuwa mengi. And I told Uhuru one day, I told Raila one day, alikuwa anataka kiti ya president. Nikamwambia, you remember me, it all started in Mau. Uhuru akaenda Mombasa, akaita wapinzani wote kama tumepigana na hawa wote. Alikuwa anatuambia tupige Raila, ni mlevi, ni mgoroki, ni mchawi, tukapiga. Akaenda akazunguza nao na kina Joho wote wakamzunguka. Akatukana si akaita sisi washenzi. Nikamwandikia. It all started in Mombasa. It all started in yako president atakwambia. It all started where? Very soon.